Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'il mursalin Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ansara ala nahjihi wa iktafa bi sunnatihi ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka swala na salam zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Tunaendelea na tafsiri ya Suratul Baqara, na leo tutasoma aya ya tatu. Leo tutasoma aya ya tatu na aya ya nne mpaka aya ya tano. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Hizi aya tatu zimekuja baada ya zile aya mbili tulizoanza nazo jana. Aya ya kwanza Alif Lam Mim, tukaona akwali za wanawachuoni katika kutofautiana ndani ya aya hii, baadhi wakisema ina maana na baadhi wakisema haina maana, na baadhi wakawa wametawakaf wakasema Allahu a'lamu bimuradihi, na wale waliosema ina maana wakatofautiana maana yake, ima ni maana yake ni maneno, ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala, au ni masiku ya hapa duniani na mfano wake. Na baada ya aya hiyo Allah akasema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, hicho ndio kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, kitabu ambacho ni mwongozo kwa wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Atukielezea namna gani wanawachuoni walivyotafsiri aya hii na mpaka tukawa tumepata yule muradi uliokusudiwa. Leo tunaanza na aya ya tatu. Allah anasema alladhina yu'minuna bilghaib, alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Baada an dhakara Allah azza wa jalla anna almuttaqina hum alladhina yantafi'una wa yahtaduna bihadha alkitab, baada ya Allah kusema na kutaja kwamba wacha Mungu ni wale ambao wananufaika na kuongoka kupitia kitabu hiki, bayana lana sifati haulai almuttaqin, Allah akawa amebainisha sifa za hao wacha Mungu. Fadhakara fi hadhihi alayati khamsa sifatin, na katika aya hizi akawa ametaja sifa tano. Kisha Sheikh akaanza kuzieleza sifa hizo, ya kwanza mpaka ya tano. Alula, sifa ya kwanza, aliman bil ghaib. Waumini wana sifa ya kuamini ghaib. Aliman bil ghaib kama ilivyokuja katika aya hiyo, alladhina yu'minuna bil ghaib, kwa waumini hao ni wale ambao wanaoamini ghaib, bimaana wanakiri yale ambayo wao hawayajui katika yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza au ameelezea nafsi yake.
Yani wanakubali sifa za Allah zile ambazo Allah amezielezea ndani ya Qur'ani na akaeleza mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika suna zake. Kadhalika pia wanaamini yale ambayo wao hawayajui katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza kuhusu malaika wake, kadhalika vitabu vyake na mitume wake na siku ya mwisho, na qadari khairihi wa sharrihi, khairi yake na shari yake. Wa ghairu dhalika mimma akhbara Allah bihi min umuri al-ghaibi, na mengine hayo mengi katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika mambo ya ghaib. Wa ala hadha, na juu ya jambo hilo, falghaibu masdarun bimaana ismi alfa'il, ghaib ni masdar kwa maana ya ismu alfa'il, jina la mtendaji. Ni masdar kwa maana ya jina la mtendaji, kama vile tunasema ghaib kwa maana ya ghaibun, ai bimaana ghaibun, waladhina yu'minuna bil ghaib, ambao wanaamini vitu visivyokuwepo, wanamwamini yule ambaye hajulikani, waamini yale ambaye yasiyojulikana na yasiyofahamika. Hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili, wayuqimuna salata, waumini ni wale ambao wenye kusimamisha swala, iqamati salah, kusimamisha swala. Kadhalika fi qawli ta'ala yuqimuna salata ay yaqumuna biha ala wajhin mustaqim, maana wanaisimamia hiyo sala katika sura ambayo iliyosimama vizuri na iliyonyoka, kama jaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama iliyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal muradu bisalah huna aljins, muradi wa sala hapo ni jinsi ya swala ambayo hapa inakusanya sala yoyote, ima sala sawa iwe ni ya sunna au sala hiyo iwe ni ya faradhi. Fataumu alfarida wanafila, inaingia humo sala ya sunna, sala ya faradhi. Katika aya hii pia anapata sifa ya tano ya waumini, alinfaqu mimma razaqnahum, alinfaqu mimma razaqahumullah, kutoa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku. Fi qawlihi ta'ala, katika neno lake Allah mtukufu, wa mimma razaqnahum yunfiqun, na waumini wa kweli huwa wanatoa katika vile tulivyowaruzuku, katika yale tuliowaruzuku hutoa ndani yenu. Ay mimma atainahum min almal, katika yale ambayo tuliowapa katika mali, yukhrijun, wanatoa. Wa min huna, na kuanzia hapo, yahtamilu an takuna litab'id, na min hapa, yani min huna, herufi min ambayo iliyokuja ikawa imeingizwa katika min ma, ikawa imeingizwa katika min ma, asili yake ni min ma, kwa min hapa ni ya baadhi. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika mara ya kwanza tunasema na baadhi, katika baadhi ya yale ambayo tuliwaruzuku wanatoa. Kadhalika pia wa antakuna lilbayan, na kuna ihtimali ya pili ikawa min hapa ni ya kubainisha, min libayani aljins, kwa maana wa mimma razaqnahum yunfiquna, vyote tulivyowaruzuku wanavitoa. Watafarra ala dhalika ma sayubayyanu fil fawaidi insha Allah, na inatokana na hayo katika hii haya tuliyoeleza yale ambayo yatakayobainishwa katika faida biidhnillahi alkarim. Sifa ya nne ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik, na waumini ni wale ambao wanaamini yale ambayo yaliyoteremshwa kabla, yaliyoteremshwa kwako wewe Muhammad na yale yaliyoteremshwa kabla yako wewe Muhammad. Ay yu'minuna bi jami'il kutubil munazzala, wanaamini vitabu vyote vilivyoteremshwa.
Wabada bil Qur'ani ma annahu akhiraha zamanan, ameanza kutaja Qur'ani pamoja na kwamba hiki kitabu kilikuja mwishoni kabisa katika zama za mwisho, vipo vilivyotangulia, lakini li'annahu muhaimin ala alkutubi sabiqa nasikhun laha. Ameanza hiki kitabu kwa sababu ndio kina kusanya vitabu vyote vilivyotangulia na ndicho kinachofuta hivyo vitabu vilivyotangulia, ndio kinachokusanya vitabu vilivyotangulia, na Qur'ani ndio inayofuta vitabu vilivyotangulia. Walmuradu bima bi wama unzila min qablik, na muradi wa kauli Allah na yale ambayo yaliyoshushwa yaliyoteremshwa kabla yako, ambao ni at-Taurat wal-Injil waz-Zabur wa suhuf Ibrahim wa Musa wa ghairiha, wa Taurat na Injil na Zabur na suhuf Ibrahima na suhuf ya Musa. Hivi vitabu vyote viteremshwa kabla ya Qur'ani kuteremka. Kwa muumini wa kweli ni yule ambaye anaamini Qur'an lakini anaviamini hivi vitabu vilivyotangulia au vilivyopita kabla ya Qur'an. Sifa ya tano ya muumini, al-iqanu bil akhirah, kuwa na yakini na siku ya kiyama, kuiamini na kuwa na yakini nayo, na kwamba siku hii ipo. Al-iqan bil akhirati fi qawlihi ta'ala wa bil akhirati hum yuqinun, na wao siku ya kiyama, siku ya mwisho, wana yakini nayo. Wama unzila min qablika wal muradu bidhalika al-ba'th ba'da al-maut, na muradi wa yaumul akhir, siku ya mwisho, ni kufufuliwa, siku ambayo watu watafufuliwa baada ya kifo, watafufuliwa baada ya kuwa tayari walikwisha kufa. Siku hii ya kufufuliwa ndio siku ya mwisho. Wama yattabi'uhu mimma yakunu yawm alqiyamati min athawab, na yale ambayo yanayofuata siku hiyo katika yale yatakayokuwepo siku ya kiyama katika thawabu, waliiqabi na adhabu, wa ghairuhuma, na visivyokuwa hivyo viwili. Wa inma nussa ala al-iqan bil akhirah ma'a dukhuli fil iman bil ghaib li ahmiyatihi. Akasema Sheikh kwamba tumetaja kule kuwa na yakini ya siku ya kiyama pamoja na kwamba hii inaingia katika kuamini ghaibu kwa sababu ya umuhimu wake. Kusema alladhina yu'minuna bil ghaib, na siku ya kiyama ni katika mambo ya ghaibu, wanaamini moja kwa moja siku ya ghaibu, lakini pamoja na hayo imekuja kataja siku ya kiyama kwa sababu ya umuhimu wake, ahamiyatihi lianna al-iman biha, kwa sababu kuamini siku hiyo ya mwisho yahmilu ala fi'li al-ma'mur, inambeba mtu kwa kumpelekea kufanya matendo aliyoamrishwa, tarki al-mahdhur, na kuacha yale ambayo aliyokatazwa. Wal-iqan huwa al-iman alladhi la yatatarraqu ilayhi shak, na iqan, kuwa na yaqini, ni ile imani ambayo haingii ndani yake shaka. Na aya inayofuata ni aya ya tano. Aya ya tano, ulaika ala huda min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Baada ya kuelezea hawa waumini sifa zao hizi tano ambazo tumezitaja katika aya hizi mbili, tunataja sasa wale ambao waliokusudiwa ni akina nani. Ulaik, hii ni ishara, yani almusharu ilayhi ma taqaddama mimman tusifu bi sifati alkhams. Ishara hii inaelekea kwa wale waliotangulia katika wale waliosifiwa kwa sifa zile tano, wale waliotangulia katika zile sifa tano. Wa ashara ilayhi bi sighati albu'd, na akawaashiria hawa kwa sigha ya ubali, akawaashiria ulaika, wale ndio wale ambao sawa, au hao ndio wale ambao, yani kwa sigha ya ubali. Kwa sababu gani? Aiyo, Liuluwi martabatihim, kwa sababu ya kule kuinuka martaba yao na cheo chao. Lianna al-imana biha, sababu kuamini mambo hayo, yahmilu ala fi'li al-ma'muri wa tarki al-mahdhuri, inampelekea mtu kufanya maamrisho aliyoamrishwa na Allah na kuacha makatazo aliyokatazwa na Allah. Wal-itqanu wal-imanu wa ashara ilayhi bi sighati al-bu'd uluwi martabatihi, na akawa ameashiria kwa sigha ya umbali kwa sababu ya kule kuwa kwao na daraja ya juu. Ndio maana akasema ulaika ala hudan. Wa huda hapa anakusudia kwamba ulaika ala ilmi, ulaika ala hudan ay ala ilmin wa tawfiqin, ala ilmin wa tawfiqin. Hao ndio wale ambao wapo katika elimu, wapo katika taufiki, yani wamewafikishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuijua haki, na wamewafikishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuitenda, na wamewafikishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuifuata. Wa ala lilistila, ala hapa iliyokuja ni ala ya kumuinua mtu, ala iko juu. Watufidu uluhum ala hadha alhuda, watufidu na inafidisha uluhu kule hali yao ya kuwa juu ya huu uongofu, wasairihim alaihi, na kule kutembea kwao kwenye huu uongofu. Kaannahum yasiruna ala tariqin wahidin bayyin, watu ambao wapo katika uongofu wanakuwa kana kwamba wanatembea katika njia iliyokuwa wazi kabisa, ipo wazi kabisa yenye ubainifu. Falaisa indahum shak, watu hawa wanakuwa hawana shaka. Tajiduhum yuqbiluna ala al-a'mali salih, utawakuta watu hawa wanayafanya matendo mazuri. Wakaanna sirajan amamahum yahtaduna bihi, kana kwamba wanataa ambayo wanaongoka kupitia hiyo kamba, hiyo taa. Tajiduhum mathalan yanzuruna ila fi asrari shari'ati llah, utawakuta mfano wanaangalia zile siri za sheria ya Allah wa hikamiha, na hikma zake. Fayalamuna minha ma yakhfa ala kathiri minan nas, ukawakuta wanafahamu katika hayo yale ambayo yaliyojificha kwa watu wengi, hawezi kuifata haki isipokuwa wao ndio wanaweza kuifuata. Watajiduhum aidan indama yanzuruna ila alqada'i walqadar, watu hawa ambao wako kwenye uongofu utawakuta wakati unapoangalia katika jambo la qada na qadar ambayo inauma na inasononesha, kaanama yushahiduna al-amra fi maslahatihim, kana kwamba wanashuhudia jambo katika maslahi yao. Kaanama yushahiduna al-amra fi maslahatihim, kana kwamba wanalishuhudia jambo katika maslahi yao. Hatta wa in usibu bima yadhurruhum au yasuuhu, wala hata likiwapata lile ambalo linalowasibu na linalowadhuru na lisilowapendeza, yarauna anna dhalika min maslahatihim, wanaona tu kama mtihani huo uliowapata ni katika maslahi yao. Lianna Allah qad anara lahum at-tariqa, kwa sababu Allah amewaangazia njia. Fahum ala huda min rabbihim, wao wanakuwa wapo juu ya uongofu kutoka kwa Mola wao. Wa kaanna alhuda markabun yanju bihi min alhalak, na kana kwamba ule uongofu ni chombo ambacho kinawaokoa kutokana na maangamio, au safina au ni safina au boti au meli, yanjuna biha min algharq, inaowaokoa wao kutokana na kuangamia na kughariki ndani ya maji. Fahum mutamakkinuna ghayat at-tamakkun min alhuda, unawakuta wao wamemakinika umakini wa mwisho kabisa katika huo uongofu, kutokana na huo uongofu, liannahum alayhi, kwa sababu wao wako juu ya uongofu. Min rabbihim, tena uongofu kutoka kwa Mola wao. Kwa hiyo Ulaika ala huda min rabbihim, hao ndio ambao, yani waumini wenye sifa hizi tano ndio wale ambao, hao ndio wale ambao ala hudan, wapo kwenye uongofu, min rabbihim, kutoka kwa Mola wao, na uongofu usiokuwa na mashaka wala hawapatwi na dhiki katika nafsi zao. Min rabbihim, kutoka kwa Mola wao ambaye anayewaruzuku na anaendesha mambo yao. Qauluhu ta'ala wa ulaika humul muflihun, na hao ndio wenye kufaulu. Wa ulaika humul muflihun, yani alfalah bimaana alfawz bil matlub, alfawz bil matlub, hao ndio wenye kufuzu na ndio wenye kupata kile walichokuwa wakitafuta kwa kufanya yale matendo ambayo walioyatenda katika matendo ya kheri. Ulaika humul muflihun. Na hao ndio wenye kuokoka na yale yenye kutisha. Kwa hiyo alfalahu hiya kalimatu jami'atu lintifai jamii shurur wa husul jamii alkhair. Kufaulu ni neno linalokusanya kila ambacho kitakachomfanya mtu afikie mambo yote ya kheri na kile ambacho kitakachomkataza mtu asiyaendee mambo ya shari. Hii ndiyo falah, ndio maana ya falah. Naam. Kuna tanbihi hapa nataka nitoe ambayo ameileta Sheikh. Sheikh anasema min alma'rufi inda ahli alilm, katika jambo lenye kufahamika kwa wanawachuoni, anna al-atfa yaktadhi al-mughayara, kwamba atf kiunganisho huwa kinapelekea kubadili kile ambacho kilichounganishwa nacho. Anna al-ma'tufa ghairu al-ma'tuf alayhi, kwamba ma'tuf sio ma'tuf alayhi, kile kilichounganishwa ni tofauti na kile ambacho kilichounganishiwa kwacho. Wakad dhakarna anna hadhihi al-ma'tufat awsafun lilmuttaqin wa huwa ma'tufun wahid, na tumeeleza kwamba yote haya yaliyounganishwa ni sifa ya wacha Mungu. Mambo gani yameunganishwa? Alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Sawa? Mani almuttaqun? Mani almuttaqun? Almuttaquna alladhina yu'minuna bilghaib. Sifa ya kwanza, wale ambao wanaamini ghaib. Wayuqimuna salat, wa pili ambao wasimamisha sala. Wayunfikuna mimma razaqnahum, mimma razaqahumullah, na wanatoa katika yale ambayo Allah amewaruzuku. Sifa ya nne, walladhina yu'minuna bima unzila ilayk wama unzila min qablik, wanaamini kile ambacho kilichoteremka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kilichoteremka kabla yake katika vitabu Taurati, Injili, Zaburi, Suhufu Ibrahim wa Musa. Sifa ya tano, aliqan bil akhirah, wanaamini na wanayaqini na siku ya mwisho, wa bil akhirati hum yuqinun. Hizi zote ni maatufu, hizi zimeungwa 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 mpaka mwisho, lakini zote ni sifa za kitu hichi kimoja. Na asli atfu yaktadhi almughayara, tunapokuwa tunaunganisha tunabidi tubadilishe kile ambacho kinachounganishiwa. Aljawabu anna at-taghayura yakunu fi dhawati kama law qulta qadima Zaidun wa Amr. Kubadilika katika atfu inakuwa ni katika vitu vyenye dhati, katika dhati ya vitu. Kama vile mtu anaweza akasema amekuja Amru na amekuja na Zaid. Ukisema qadima Zaidun wa Zaidun, sasa katika dhati ukisema qadima Zaidun wa Zaidun, lazima utasema qadima Zaidun wa Amr, ili ionekane Zaidi huyu aliyekuja mwanzo Huyu aliyekuja naye sio Zaidu tena. Aliyekuja naye ni nani? Aliyekuja ni Ain, ni Amr. Sawa? Hata kama atakuwa ni dhati ya majina ni mamoja, lakini dhati zitakuwa ni dhati mbili tofauti. Sasa kaja kadima Zaidun wa Zaidun, bimaana Zaid ibn Muhammad wa Zaid ibn Amr. Wazi? Al-atf yaktadhi al-mughayara, ndio hivyo. Kama kiunganishi kile huwa kinahitaji kubadilishiwa. Au ukisema amekuja fulani na fulani, huyu fulani aliyekuja huyu ambaye tumemthibitisha amekuja ni tofauti na yule ya pili ambaye aliyeunganishwa naye aliyekuja naye pamoja. Sawa eh? Na wayakunu fi sifati, na inapatikana pia katika sifa, kama fi hadhihi alayati, kama ilivyokuja katika hizi aya, hizi sifa tano hizi. Sawa? Hizi sifa tano zote zimekuja kwenye kitu hiki kimoja, lakini kila sifa moja inaeleza kitu kingine. Wazi? Naam. Allah Subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, sabbih isma rabbikal a'la, sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja al-mar'a. Hizi ni wasifu sawa wa Allah Subhanahu wa ta'ala, lakini wasifu hizi zinatofautiana moja baada ya nyingine, lakini zote zinarudi kwa nani? Allah. Allah ndiye ambaye kwanza ni al-a'la, sifika na al-ulu, ulu dhat, ulu sifa, ulu al-qahr. Kisha alladhi khalaqa fasawa, anasifika na sifa gani? Ya uumbaji. Walladhi qaddara fahada, Allah huyo anasifika na sifa nini? Ya takdir, kadiria na kuongoza. Alladhi akhraja al-mar'a, hizi sifa zote za Allah Subhanahu wa ta'ala. Kaannahu qala attasifu bihadha wa hadha wa hadha wa hadha wa hadha wa hadha, kwa mimi nasifika sifa hii na hii na hii na hii na hii. Wazi? Naam. Katika faida za aya hii, fawaidi al-ayat, katika faida ya aya hizi tulizozisoma, ya kwanza, alhamdulillah, faida ya kwanza, anna min awsafi almuttaqin, ni kwamba katika sifa za wacha Mungu al-imanu bil ghaibi, ni kuamini siku ya ghaibi. Al-imanu bil ghaibi ni kuamini ghaib, kuamini mambo yasiyojulikana, mambo yasiyoonekana. Lianna al-imana bil mushahadi al-mahsusi laysa biimani, kwa sababu kuamini mambo yenye kuonekana, yenye kushikika, yenye kuhisika sio imani. Walianna al-mahsusa la yumkinu inkaru, na kwa sababu kile kinachoshikika na kuhisika haiwezekani kukikanusha, tayari kishaonekana. Hiyo ni moja. Kwa minha, katika faida ya aya hizi, anna min awsafil muttaqin, kama katika sifa za wacha Mungu, iqamatu sala wa huwa amun li fardhiha wa nafliha, ni kusimamisha sala, na kusimamisha kwenyewe sala ni jambo ambalo linakusanya sala za faradhi na sala za sunna. Haya, wayatafarra ala dhalika targhibu fi iqamati as-salah lianna min sifati almuttaqin, inatokana na jambo hilo kuhimiza kusimamisha sala kwa sababu ni katika sifa za wacha Mungu. Wa iqamatuha an ya'ti biha mustaqima ala alwajhi almatlub fi khushu'iha, na katika sifa za Na katika kusimamisha hiyo sala ni mtu aiendee hiyo swala akiwa ni mtu mwenye msimamo, aisimamishe hiyo sala vizuri, ala alwajhi almatlub, katika sura inayotakikana, fi khushu'iha, katika unyenyekevu wake, wa qiyamiha, na katika kusimama kwake, wa qu'udiha, katika kukaa kwake, wa rukuiha, na katika kurukuu kwake, wa sujudiha, na sijida yake, wa ghairiha wa ghairi dhalika, na nyinginezo. Na katika fawaid pia aya hizi, anna min awsafil muttaqin al-infaq mimma razaqahumullah, katika faida za katika sifa za wacha Mungu ni kutoa vile ambavyo alivyowaruzuku Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kutoa vile ambavyo alivyowaruzuku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha yashmalu al-infaq al-wajib kazaka, na hii inakusanya kutoa vile vitu vya lazima, kutoa kwa lazima ambako Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika Qur'an na Sunna kama vile zaka, wa infaq at-tatawwu, na kutoa kwa sunna, kasadaqati wal infaqi fi sabili alkhair, kasadaka na kutoa katika njia za khair, na kutoa katika njia za khair. Inshallah naktafi bihadha alqadr, tuishie hapa. Wallahu a'lam, sallallahu alaihi wasallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.